Rasmi, pamoja na kutoa huduma za bidhaa bunifu kwa Watanzania, Benki ya CRDB siku zote inatambua uwepo wake na mafanikio yake ni matunda ya jamii inayotuzunguka, na hivyo inao wajibu wa kushiriki kwa masuala mbalimbali ya kijamii. Kwa muda mrefu sasa, Benki ya CRDB imekuwa na utamaduni wa kuandaa futari maalum kwa ajili ya wateja wake na wadau wetu mbalimbali ambao wapo katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. CRDB imehakikisha kuwa inagusa maisha ya watoto wetu wanaoishi katika mazingira magumu na kushiriki nao futari na kuwapa zawadi za vyakula na vifaa mbalimbali vya kujikimu katika maisha yao pindi wanaporudi kwenye vituo vyao. Hivyo basi, katika futari ya leo pia tutakwenda kutoa zawadi za vyakula na vifaa kwa vituo vya kulelea watoto wanaoishi katika mazingira magumu, ikiwa ni sehemu ya kuwapunguzia mzigo kwa wale wanaowasimamia katika vituo hivyo, kwa sababu tunatambua wazi kazi wanayoifanya ni kubwa sana kuhakikisha wanalea watoto na kuwahudumia mahitaji yao. Na kauli mbiu ya benki inayosema tunamsikiliza mteja, benki yetu imekuwa ikibuni bidhaa mbalimbali na huduma mbalimbali zinazoendana na mahitaji ya makundi mbalimbali ya wateja. Na mtakumbuka mnamo mwaka 2021 tulianzisha mfumo wa utoaji wa huduma kupitia misingi ya Sharia iliyopewa jina la CRDB Albaraka Banking. Ndugu mgeni rasmi, uanzishwaji wa mfumo huo ulizingatia maoni ya muda mrefu ya wateja wetu ambao wamekuwa wakitamani kuona benki yao ikitoa huduma zinazoendana na misingi ya sharia. Nafurahi kuwajulisha kuwa mapokeo ya CRDB Bank Albaraka Banking yamekuwa makubwa sana.
Sana wenzetu wa CRDB. CRDB ni benki pendwa, benki makini, ina watu ambao wanafanya kazi. Kuanzisha Albaraka Banking ambayo kwa taarifa zilizopo ni kwamba mpaka tarehe ya leo zaidi ya watu 30,000 wananufaika na programu hii au bidhaa hii, na zaidi ya bilioni 73 zimetolewa au zimewezeshwa kupitia mpango huu. Kwa kweli mimi nawapongeza na nawashukuru sana, kwa sababu mnachokifanya mnaendelea kuwawezesha wananchi ili waweze kujikwamua kiuchumi, hata taasisi za dini manake mmezigusa kupitia programu hii ya Albaraka ambayo ni banking. Lakini jambo lingine niwapongeze kwa kuendelea kutuhudumia vizuri kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Mnatoa mikopo mbalimbali, mnatoa bima mbalimbali, na niwaombe muendelee kutuhudumia. Sasa hivi kuna magari Chama cha Mapinduzi wameyapokea, yanahitaji bima. Kwa hiyo mchangamkie fursa hiyo ambayo kila wilaya wamepewa gari jipya kwa ajili ya kufanyia kazi maalum ya mwaka 2024 2025. Kwa hiyo bima hizo ndio chakalikeni sasa kwenda kuzikatia bima hizo gari. Lakini jambo lingine, na hata kama kuna vyama vingine vya siasa kama vimeleta magari, vivyo hivyo nitavitaka viende kwenye benki ya CRDB wakakatiwe bima.
Yote nichukue fursa hii kuipongeza benki ya CRDB kwa hili walilolifanya, kwani kwa jambo hili inaonyesha namna gani benki ya CRDB inaheshimu na kuthamini imani za dini tofauti ambazo tunazo Watanzania. Wameona kwamba Waislamu tupo katika ibada kubwa na nzuri na muhimu sana katika dini yetu, kwa sababu ni moja kati ya nguzo tano za dini yetu. Ni kwamba saumu ya Ramadhani itakapokuwa haipo, basi ndio dini yetu itamomonyoka, kwa sababu nguzo moja itakuwa haipo. Nawapongeza sana CRDB kwa hili waliloliona na kwa hili walilolifanya. Nawapongeza kwa namna ambavyo wamefanya mwaliko wao kuchukua makundi tofauti na makundi hata ya wale wenye mahitaji maalum, wajane na mayatima na wengineo. Vile vile nichukue fursa hii kwa niaba yangu na kwa niaba ya Waislamu wote kuwashukuru CRDB sana kwa hili walilolifanya. Saumu ni kama kitu cha kupika sasa.
Kuwapika wanadamu waende katika mkondo uliokuwa sahihi, kama ambavyo pia saumu ni kitu muhimu kwa afya zetu binadamu, kwa sababu katika kufunga ni kwamba kuna vyakula ambavyo wakati mwingine vinatusababishia matatizo mbalimbali, lakini tunapofunga basi tunapata shifaa, tiba ya namna fulani kuepukana na vile vyakula ambavyo hatuli. Saumu pia ni fundisho kwa wale ambao wana mali kwamba sasa wakati wa saumu mwezi wa Ramadhani watakaa bila ya kula. Kwa hivyo nao wanahisi kwamba wale watu wengine ambao wapo katika hali ngumu katika siku nyingine wanakuwa katika hali hiyo, na hivyo basi kupelekea wale wenye uwezo sasa kuwa na hisia ya kuweza kuwasaidia wasiokuwa na uwezo.
Uhai na kuweza kutufanikishia jambo hili. Imekuwa ni baraka nzuri kwetu sote kuweza kutimiza jambo hili tukiwa pamoja na kuhakikisha kwamba kila kitu kimekwenda sawia.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50.